Karibu mtazamaji wa Azam TV. Awali ya yote, heri ya mwaka mpya. Ikiwa bado tuna malengo mengi ambayo tunategemea yatimie mwishoni mwa mwaka 2020, Tanzania imekuwa ikipiga hatua kubwa katika sekta mbalimbali ikiwamo sekta ya afya. Leo tunaangalia matukio makubwa ya afya ambayo yalifanyika mwaka 2019 na lengo likiwa ni kumpa Mtanzania huduma bora za kiafya kwa wakati sahihi, mahali sahihi na kwa gharama nafuu. Na hebu tujikumbushe. Mwezi Juni mwaka 2019, siku ya kuchangia damu duniani, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ikiongozwa na waziri wake Ummy Mwalimu, katika viwanja vya Furahisha jijini Mwanza, alizindua mashine mpya na za kisasa za full automation za kupima maambukizi katika damu na za kupima makundi ya damu, ambapo mashine 24 ziliwekwa kwenye vituo vya kanda sita ikiwemo Dar es Salaam kwa maana Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, Taasisi ya Mifupa Moi na Hospitali ya Taifa Muhimbili na Mloganzila.
Kama tunavyoona inarudia yenyewe at once. Kwa ujumla ndio uzuri, ni full automation. Una uwezo wa kuweka sampuli zako yenyewe ikafanya inachohitaji, kama kwamba itafanya hepatitis B, syphilis.
Tunataka damu ambayo inakusanywa inakuwa ni damu salama na bora. Kwa hiyo leo nimefurahi kuzindua mashine mpya 4 za kisasa ambazo tumezifunga katika mkoa wa Mwanza kwa ajili ya kupima damu. Kwa hiyo tumefunga mashine 2 za kisasa kwa ajili ya kupima magonjwa 4 ambayo tunayapima na mashine 2 kwa ajili ya kupima makundi ya damu, ikiwa ni sehemu ya mashine 12, jumla ya mashine 24 za kupima maambukizi na mashine 12 za kupima makundi ya damu. Kwa hiyo tumefunga mashine 12 za kupima maambukizi ya damu nchi nzima na tumefunga mashine 12 za kupima makundi ya damu nchi nzima zenye thamani ya shilingi bilioni 13. Na tumeshirikiana na kampuni za Abbott pamoja na Imyoko ambao wamesimika mashine hizi. Na ndugu zangu wa Mwanza, katibu wa CCM wa mkoa wa Mwanza, simama kifua mbele unaposimama kwenye majukwaa, kwa sababu Tanzania ni nchi ya pili barani Afrika kufunga mashine hizi za kisasa. Zimefungwa Afrika ya Kusini tu, tunafunga Tanzania. Huyu ndiye Magufuli. Magufuli akiahidi anatekeleza. Magufuli akiahidi anatekeleza. Kwa hiyo kwa kweli ndugu zetu wa Mwanza, sisemi kwamba zamani ukiongezewa damu ilikuwa labda sio salama, lakini mashine za zamani zilikuwa ni za manyo. Binadamu kufanya makosa ya kibinadamu ipo. Mashine hizi ambazo tumezifunga ni automatic, mashine hazifanyi makosa. Kwa hiyo damu yoyote itakayopita kwenye mashine zile una uhakika nayo kwamba itakuwa ni damu salama.
Mwezi Agosti mwaka 2019, Wizara ya Afya ilifanya ziara maalum mipakani mwa nchi, kwanza Mtukura kwenye mpaka kati ya Uganda na Tanzania na pia Urusumi kwenye mpaka kati ya Rwanda na Tanzania. Lengo la ziara ni kuangalia utayari wa nchi inavyojiandaa kuhakikisha magonjwa ya mlipuko hayaingii nchini ikiwamo Ebola.
Huwa tunaangalia yule abiria ambao atakuwa amepatikana na joto la mwili la juu kuanzia 38, huwa tunamweka pembeni kwa ajili ya kumfuatilia kwa nini joto limekuwa la kiasi kile. Ila ambao na joto ambalo linakuwa liko normal kuanzia 36 mpaka 37 wakati tunaruhusu kuendelea na safari. Lakini kabla ya kuruhusu kuendelea na safari, huwa tunawarejista kwenye daftari, kila mmoja na temperature yake, kaandika jina, anakokwenda, namba ya passport, sex na umri wake. Baada ya hapo anasaini, tunampa karatasi kama hiki cha kumuonyesha kwamba huyo amepita afya. Anakwenda uhamiaji. Akifika uhamiaji ataonyesha hiki karatasi kwamba amepita hapa, ndio atakapompa huduma. Hiyo ni kwa ushirikiano ambao tumeweka kati ya idara nyingine kama stakeholder kupambana na janga hili la Ebola, kwamba huyo mtu asipewe huduma au asipite kule checkpoint ya mwisho kama hajaonyesha ile karatasi, ndio mtu atarudishwa. Na ushirikiano uliopo ni wa kila siku kati ya idara nyingine, ukianzia uhamiaji, polisi, SUMA JKT na hata hawa wa madereva pikipiki. Tumekuwa tukishirikiana nao katika kuhakikisha tunadhibiti kila mmoja apite hapa.
Hiyo ni moja majukumu yetu kuhakikisha tunapambana na magonjwa ambukizi kwa Ebola.
Kitu cha kwanza, yani tusipende sana kushikana mikono mara kwa mara. Unaweza kukutana na mtu mkishashikana ndo pale tatizo linavyoanzia pale. Unaona? Na hata kule wakati mimi nimeenda kule, nilienda kule mgodini. Kwa hiyo na wao vile vile wenzetu kwa kwamba wao wamejipanga kwamba ina maana ukifika sehemu kama hii kuna maji, kuna madawa, kuna kila kitu. Ukifika pale unanawa, unaona. Ukishamaliza ni kuepuka tu mambo ya kushikana shikana na kila mtu. Mama mshikana na huyu, mshikana na huyu, ndio shida inavyoanzia hapo.
My name is Damascene Tuyisenge.
Jina lake anaitwa Damascene Tuyisenge.
Hano umumotari nkorera mu Rwanda.
Yeye ni bodaboda wa Rwanda.
Ubwo rero ukuntu turwanya Ebola
Jinsi wanavyopingana na dalili za Ebola,
ni ukuvuga ngo iyo tuvanye abantu bavuye za Congo baturutse mu Rwanda,
wanapopakia abiria kutoka Rwanda au waliotoka Kongo wanaokuja kupandia Rwanda
tubazana kuri immigration ya Tanzania
kuja migration ya Tanzania,
mbere yo kujya kubanza guteza passport,
kabla hawajaenda kugonga passport,
bakabanza bakabapima.
kwanza wanapima.
Abavuye Tanzania n'abavuye hirya mu bindi bihugu, iyo tubagejeje mu Rwanda nabo mbere yo kujya guteza pasiporo
Wanaotoka nchi jirani za Tanzania na Tanzania
nabo barabanza bakabapima.
wanapowapakia wakawapeleka Rwanda, na wenyewe wanapimwa kabla ya kwenda kugonga passport.
Ubwo nibwo buryo turwanya Ebola kugira ngo itadufata nk'abamotari n'abandi bose.
Hiyo ndio inawasaidia kupambana na dalili za Ebola.
Ibyo ni amabwiriza bagiye baduha tugomba gukoresha nk'abantu bakorera mu bihugu byombi.
Hayo ni mafunzo ambayo walipewa kama watu wanaofanya kazi hiyo.
Hii hatua ambayo tunapitia hapa mpakani kuhusu kupata awareness au kupimwa dalili za mwanzo za Ebola, mi naona kwangu ni vizuri, kwa sababu kwangu kwanza inanipa kitu cha kwanza, inanipa ufahamu wa kwamba hichi kitu kinaendelea, na since Congo sio mbali na mipaka ya hapa, ni karibu sana. Kwa hiyo kwanza mimi inanipa awareness kwamba nijiandae vipi kama nitakutwa ni mwathirika au niwe victim wa dalili zozote za Ebola. Kwa hiyo mimi kwangu mimi naona haina usumbufu, ni kitu kizuri na muendelee kukifanya kwa uprofessional zaidi na pia kwa umakini zaidi, ili tuendelee kuokoa maisha ya watu ambao wanaendelea kupotea kila siku.
Walivyoanza vyombo hakuna aliyedhani. Ukisikia fyu, ujue ndege za kivita, wanajeshi wanajiandaa na siku za mashujaa.
Septemba 21 mwaka 2019 ilikuwa ni siku ya kufunga kampeni ya kitaifa ya ujenzi wa vyoo bora na kwa usahihi, ambapo kauli mbiu ni usichukulie poa, nyumba ni choo. Mgeni rasmi alikuwa ni Zainab Telack, mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Yeye aliwaasa wananchi wa mkoa huo kujikita katika huduma za kujikinga kuliko kutibu magonjwa ili kuondokana na gharama kubwa zinazotumika katika kutibu kwenye ngazi ya familia na serikali.
Kama tulivyosikia, kauli mbiu ya kampeni hii inasema usichukulie poa, nyumba ni choo. Tafsiri yake ni kwamba kule kwenye nyumba zetu, nyumba ambayo haina choo, unapata mgeni, una watoto wadogo wanataka kwenda uani, unawapeleka wapi? Ni aibu. Ndio maana serikali kwa kutambua hilo na kuona maradhi mbalimbali ambayo Watanzania wanayapata ambayo siyo ya lazima, maradhi kama ya kipindupindu, kuhara, minyoo, wakaona haya magonjwa yote yanasababishwa na ukosefu wa vyoo, na wengine tuna vyoo lakini hatuvitumii. Unapokwenda uani ukajisaidia kwenye migomba, kwenye shamba, kwenye nini, hunawi mkono, matokeo yake ndugu yangu, ukirudi unapata kipindupindu, unapata magonjwa ya kuhara. Matokeo yake serikali inaongeza bajeti ya kununua dawa kutibu magonjwa ambayo yanaweza kuzuilika.
Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa mkoa wa Shinyanga, tuzuie badala ya kutibu.
Novemba mwaka 2019 haitasahaulika kwa Watanzania, ambapo mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF ulikuja na mkakati wa kuhakikisha kuwa kila mwananchi anaingia kwenye mfumo huo ili kujiunga na matibabu yanayotumia bima ya afya.
Kifurushi kinaitwa Najali Afya, kuna kifurushi kinaitwa Wekeza Afya na kuna kifurushi kinaitwa Timiza Afya. Vifurushi hivi vimezingatia ukubwa wa familia, kwa maana ya kwamba mtu atajipimia kulingana na familia yake, ukubwa wa familia yake na pia uwezo wa mwanachama wa kulipa. Kwa hiyo tumeangalia mwanachama ana uwezo gani, kwa hiyo kila mmoja atachagua kuingia kwenye kifurushi husika kulingana na uwezo wake wa kulipa. Lakini vifurushi hivi vinaangalia umri wa mwanachama mlipaji. Kwa hiyo mtu atajipimia kulingana na umri wake, atajipimia kulingana na uwezo wake wa kuchangia, lakini atajipimia kulingana na ukubwa wa familia yake. Nikisema ukubwa wa familia yake, inawezekana wewe ni mke na mume tu, utaruhusiwa. Kuna kifurushi cha mke na mume, lakini kuna kifurushi cha mke na mume na mtoto mmoja, kuna kifurushi cha mke na mume na watoto wawili na watoto watatu na watoto wanne. Kwa hiyo kwa kupitia mpango huu wananchi wengi wanaweza kujiunga kwa sababu ya uwezo wao wa kuchangia.
Kwa mwanachama atakayejiunga na vifurushi hivyo ambavyo usajili wake umeanza, ataweza kupata matibabu mahali popote nchini kulingana na kifurushi alichojiunga nacho.
Vifurushi hivi vinamruhusu kutibiwa kuanzia ngazi za zahanati, anatibiwa vituo vya afya, anatibiwa hospitali za mikoa na hospitali za ngazi za mikoa, lakini pia ngazi za rufaa za mikoa na zile za kitaifa ataenda kwa kupata rufaa kupitia huu mpango wa vifurushi.
Mpango huo wa usajili wa vifurushi maalum vya bima ya afya ulifanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam kwa pamoja na huduma ya kupima magonjwa yasiyoambukiza bila malipo. Waliofika katika viwanja hivi kupima afya zao pia wamejisajili kwenye vifurushi maalum vya bima ya afya.
Vifurushi vinatusaidia kufuatana na hali ambazo tulizonazo. Hatuna uwezo mkubwa wa kuweza kujitibia kwa sababu gharama za matibabu ni kubwa mno. Kwa wastani tunapopata vifurushi kwa bei ya chini kama hizi kwa muda wa mwaka mmoja, zina msaada mkubwa sana kwetu sisi.
Unapokuwa umepata tatizo, unaweza kwenda kupata huduma kwa bei nafuu kuliko zile gharama ambazo tunaumwa na kwenda kwenye hospitali za private za kulipia kwa gharama kubwa. Lakini hii imenihamasisha niweze kwenda kujiunga na mimi niweze kupata hiyo bima ya afya.
Mpango huu wa vifurushi wa bima ya afya utamwezesha kila Mtanzania kujiunga kulingana na mahitaji yake, ikiwa ni mtu mmoja, mtu na mwenza, mtu na mtoto na kadhalika. Mpango huu ulikuwa unasubiriwa kwa shauku na ulizinduliwa siku ya Alhamis tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2019 na Anne Makinda, mwenyekiti wa bodi ya bima ya afya.
Lakini hadi saa hizi tumeweza kuwabaini watu 1,200,000, na kati ya hao tumeweka kwenye dawa 1,200,000.
Katika kumalizia makala yetu hii ya matukio ya afya yaliyofanyika mwaka 2019, tujikumbushe Desemba mosi ilikuwa ni siku ya ukimwi duniani, ambapo kitaifa maadhimisho yalifanyika jijini Mwanza katika viwanja vya Furahisha, na mgeni rasmi alikuwa waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, ajira, kazi na wenye ulemavu, Jenista Mhagama. Waziri Mhagama alisema maambukizi ya vifo vitokanavyo na ukimwi vimepungua na kwamba mafanikio hayo yanatokana na kuboreshwa kwa huduma na kinga kama vile kutahiri kwa kitabibu kwa wanaume na kuzuia maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto.
Watanzania takriban milioni 1.6 wanaishi na VVU, ambapo kiwango cha maambukizi kimesimama kwenye asilimia 4.7 ukilinganisha na asilimia 7.0 ya mwaka 2014. Kwa hiyo ndugu zangu, tumshukuru Mungu na tujipigie makofi, tumepiga hatua kwenye mapambano haya. Maambukizi mapya na vifo vinavyotokana na ukimwi pia vimepungua. Tumeweza kupata mafanikio haya kufuatia kuboreshwa kwa huduma za ART na afua za kinga kama vile utahiri wa kitabibu kwa wanaume na kuzuia maambukizi ya VVU kutoka kwa mama.
Umri wa mtoto au mtu mwenye umri wa chini ya miaka 18 kupima virusi vya ukimwi bila ridhaa ya mzazi kutoka miaka 18 hadi miaka 15. Kwa hiyo sasa hivi mtoto mwenye umri wa miaka 15, 16, 17 anaweza kwenda kupima virusi vya ukimwi bila kupata ridhaa ya mzazi au mlezi. Na tunaamini hatua hii itawashawishi wasichana na wavulana kupima ukimwi ili kutambua hali yao. Mabadiliko ya pili ambayo tumeyafanya, tunaruhusu sasa upimaji binafsi wa virusi vya ukimwi kwa watu wenye umri wa miaka 18 na kuendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, utaratibu huu tunaamini utawavutia watu kujipima wenyewe ukimwi ili kuweza kutambua hali zao, na hasa wanaume ambao wanaogopa kupima virusi vya ukimwi. Na niwatoe wasiwasi wa Tanzania, kwa sababu yamekuwepo maneno labda mtu akijipima atachukua hatua, ataenda kujinyonga, ataenda kuambukiza. Tumefanya utafiti majaribio katika mikoa 13. Tuligawa vipimo vile takribani 26,000 na watu 17,000 walirudisha majibu, hawakujinyonga, na tukawataka waende kwenye vituo vya afya kuthibitisha. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie jukwaa lako kutoa wito kwa wananchi kwamba ukiogopa kupima kwenye kituo cha afya, kanunue kipimo, tutavitoa pia kwa bei nafuu, vitauzwa madukani, tutavitoa bure. Pima, tambua hali yako, ishi.
Kwa ufupi ni hayo tu tuliweza kukuandalia kwa wakati huu. Ni matumaini yangu umeweza kufahamu nini kilifanyika mwaka 2019. Hakika ulikuwa ni mwaka wenye mafanikio sana katika sekta ya afya, na umejua wapi tulipo na tunapoelekea katika sekta ya afya. Kwa heri 2019, karibu 2020.